Kitu hiki cha Mtibwa. Ujue katika sukari mke wangu ndani kusema mbona serikali inapigana na sukari? Kumbe serikali iko vizuri, sukari zipo. Unaona? Kula chuma. Chuchuchu.
Hebu niache mimi. Hivyo una akili? Yaani wewe toka asubuhi umetoka, unarudi sasa hivi unaniletea mimi sukari. Sasa sukari inanisaidia nini?
Mambo ya vitamini hayo.
Mambo ya vitamini. Sasa subiri, hapa mimi naenda kula, yaani hata sipiki, maana sina hata muda wa kupika. Kwa maana nimechoka. Haiwezekani toka asubuhi utoke, usiniachie mimi hela uniletee mimi sasa hivi sukari, nipike chai.
Kwa hiyo wewe ukaona serikali wajinga kwamba mimi nimeenda unajua nilipoitoa hii?
Mimi sitaki,
Unajua hela natafutaje mimi?
sijui umeitoa wapi na sitaki kujua ulipoitoa. Lakini jua ya kwamba mimi sipiki, nimechoka.
Hivi unajua mimi sukari nimeipata wapi ya sukari? Nimepigana kama mwanaume, jasho la uti wa mgongo limenitoka, mtoto wa watu. Na nimekutoa mbali kwenu wewe. Mshenga wa kwanza alikataliwa kwenu. Nikasema sasa yule yule kijana, nikaenda kutafuta kikongwe, akakataliwa. Nikasema basi nibadilishe mshenga, nimemleta mpaka mshenga bisho. Ndio kaifanya oh, tunakupa mtoto wetu. Afu nakuleta ndani. Akili wewe.
Yaani sikuelewi kwa sababu yaani haiwezekani wewe unatoka toka asubuhi mimi hujaniachia chochote alafu unaletea sasa hivi sukari. Alafu wewe tunaleta hili nipike. Hii kwanza mimi inanitosha hii.
Hey.
Nipike tena sasa hivi mimi mtoto wa kike uniinue sasa hivi mtandaoni niende nikapike. Mimi awe na mimi nikapike. Nasubiri sana. Kama unapika chai pika, mimi ndo natoka hivyo.
Kwa hiyo mimi ndo nipike chai.
Ndio utajua mwenyewe mimi naenda kula nachokijua huko barabarani.
Mimi ndo nipike chai. Mimi ndo nipike chai humu ndani. Eh? Huyu kungu wake nani?
Usinipigie kelele bwana wewe.
Kungu wake nani wewe? Wewe? Sasa nakosea yote kosea kushona nguo. Sio kuoa. Ni kitunguu maji mimi. Wewe.
Licha ya dunia kwa na mengi mama, ila mwanao nimekumisi sana.
Safi, niambie.
Poa.
Kama kaa.
Kaka, shika.
Hii nini tena?
Nimekuletea sukari wewe.
We, kitu cha Mtibwa hiki.
Kuna siku nimekuja nyumbani mwanao unapata shida.
Umejuaje sasa mamangu mimi wewe na sina vyangu sasa hivi, yani nimefulia, nimeisha, yani nimeisha, nimeisha tena.
Ndio hivyo. Ndio uitunze sasa.
Sasa hii nakutunzia wewe vikosi ndo mwenyewe.
Ila nimekumisi.
Unajua umenisia na
Chukua hizi, nimekuletea wewe tu.
we, zote za kwangu.
Hii simu kanunulia juzi yule boya boya hata simpendi. Yaani kakichaa.
We, simu gani?
Chukua simu.
Si sitambo kabisa lenyewe.
Hiyo mpya kabisa.
Kia nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna kitu ambacho wewe unakosea. Wewe unakuwaje na mtu wa vile? Hivi ilikuwaje mpaka ukafunga naye ndoa?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi.
Mimi unajua
Kwa kweli mwenyewe hata simuelewi. Sijui na kana chokola mule ndani.
unajua mimi nashangaa. Unajua siongei kwa sababu eti kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. Ile ninachokuambia mpenzi wangu ni kitu kimoja. Yule jamaa ulikosea kuwa naye. Yaani ulikosea. Hivi ilikuwaje?
Ah.
Eh?
Mwenyewe ndo nakwambia mwenyewe sielewi.
Sasa shida ukikataa
Maana akili zake hazieleweki.
kaji zenyewe kafupi.
Kwanza mtu mwenyewe simpendi. Sijui yani we. Yaani yule ukiishi naye ndani wewe. Kweli wanasema olewa ndo uyaone.
Hivi kwanza alikuchagulia? Eh.
Yule mimi mwenyewe yani ninavyokuambia yule mimi sijui nimekuaje, sijui kachawi hata simuelewi.
Hivi imagine ana koti ngapi? Pale ndani ana koti ngapi? Koti yake lile lile moja lile. Kikutana naye kwenye jua kali, mvua inanyesha.
Sasa yule pale uchafu ndo asili yake. Kwa sababu yani kubadilisha nguo hataki, kuoga hataki.
Sawa.
Yaani mimi namchukia. Kama vile kana nyama mule ndani.
Ah.
Nimechoka kwa kweli. Bana, hebu tuachane naye kwanza.
Usijali. Tulia.
Kwanza nimekumisi.
Hapo utapata kila kitu.
Kweli. Kweli.
Licha ya dunia kwa na mengi mama, ila mwanao nimekumisi sana. Mwanao maarufu ndo naanza mama, ewe malaika waniongoze vyema, nasikia umaarufu ndo naponza ujana.
Kaka. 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 Kaka vipi? Jua lote hili linavyowaka upo ndani. Sitakuwa mweupe kakangu.
Kaka, kwema kabisa.
Ah, si unajua Yuda tena kaamua kulifungulia juu afu katupa remote.
Kaka bwana, mimi na mambo mazuri. Yaani tena matamu. Kaka, mimi friji langu haligandishi. Sema sitaki nikupasulie yote. Maana najua unaweza ukashtuka, si unajua zile.
Ah, friji yako ni maji.
Mimi nataka ujiandae bwana. Kakuonyeshe vitu.
Una nini? Unakuona?
Shtuka kaka, shtuka. Wanasema babu jinga mali yako inaliwa. Mimi sitaki niseme sana bwana. Mimi nataka nikuchukue nikupeleke kwenyewe huko.
Mbona mesali nyingi wahenga?
Yaani hapo ndo nakupa attention hiyo ya kwenda kuona venyewe huko.
Kwa nini mazingaombwe kuona?
Jiandae tuondoke.
Sasa nijiandae nini wakati hivi mimi tayari nishajiandaa? Kama kaka kuona tukamuone, maana kaka kuona wana so nani kuonekana kaka kuona.
Muda huu.
Ana mabakabaka.
Una muda baba, muda.
Yuko mkuu wa wilaya?
Babu
Yupo kwa ofisa mtendaji?
muda au nikubebe?
Ah, hamna. Unajua adimu, vitu vya adimu kuonekana hivyo.
Twende nikakuonyeshe sasa mambo mazuri.
Wapi sasa tunaingia?
Tupite hii.
Huko.
Kwa Marvin Tishi.
Licha ya dunia kwa na mengi mama, ila mwanao nimekumisi sana. Mwanao maarufu ndo naanza mama, kumbe malaika waniokota.
Kaka, vipi? Mbona una haraka? Hebu tulia. Relax. Mimi si ndo niliyokuleta? Basi tulia. Sikia sasa. Huku bana nilipokuambia huyo kaka kuona mwenyewe, ukichungulia tu unamuona. Ila kuna vitu vinne unavyo. Kolomeo unalo, bandama unalo, moyo unao, na ini. Hivyo vitu ukiwa navyo tu, pale una enjoy. Yaani kaka kuona unamuona bila mashaka.
Mimi ninavyo. Vyote ninavyo kwa sababu ulivyosema kitu cha ajabu, mimi ndo niwe mbele kama shahidi.
Basi mimi nisiseme sana. Angalia mwenyewe, muangalie kaka kuona. Angalia mambo hayo.
Tena kwa sababu kama ulisema kaka kuona.
Muangalie kaka kuona. Umemwona? Yupoje? Yamekuwa hayo. Jamani. Umesema vitu vyote unavyo. Sasa hivi unaanza kulia. Mbona unachanganya sasa?
Wanawake mwalimu wao nani? Wanawake mwalimu wao nani? Wanawake mwalimu wao nani? Jamani, wanawake mwalimu wao nani? Tukafanye mtihani. Unaona vibaya. Baba watu shababi. Yule nani?
Mimi sijui. Muangalie.
Mapacha jamani. Sasa ngoja shauri.
Baba, 1 2 3 tukamalize kazi. Yani hapo unamaliza kazi yani. Tunafumania yani.
Fumania?
Sasa unasubiri nini?
Wewe unafumaniaje kizembe babu? Mimi mwenyewe na moyo na uliko ya juu na uliko ya chini na ventu kwa juu na ventu kwa chini. Aota ventu kwa teli wataniambia nini mimi nikienda pale? Technique. Hivi vitu vinaenda kwa technique. Akili mtu wangu, akili. Hivyo unajua mimi nimemuokota yule, si yule mimi mke wangu, lazima siwezi kumfumania kizembe. Si unaelewa? Mimi niachie mimi. I'm professional in this situation. You know what I'm saying? You know what I'm saying?
Ona mbinu gani?
Nenda nyumbani. Chie mimi.
Ngoja kwanza, mimi si ndo niliokuleta. Sasa hivi unanikataa au sio?
Huku sitaki hata kuchungulia. Nenda nyumbani. Chana.
Baridi, hamna shida. Wewe si ndo mjanja, ila nakwambia bwana, shtuka babu jinga. Mali yako inaliwa.
Rodi. Inawezekani mtu sukari ya juu nimeitwa Mtibwa au nimeitwa Kagera. Afu mnaenda kumpa mtu mwenye ndevu. Ndevu zimekaa tende mu. Mwanamke ana akili yule. Hodi. Sijinga huyo. Wenyewe.
Karibu.
Sipendi mcheza na akili yangu.
Sasa hivi.
Kwema. Babe, kwema.
Kwani nini tatizo?
Ila wewe si unajua kuna nini kuturusha roho, si unajua?
Eh.
Yaani kumtikisa mwanamke mwenzako, si ulikuwa MC?
Ndo mambo yangu hayo. Ehe. Dukani.
Yaani kushengente, yaani mpaka mtu roho muume, yaani aione kama kameza nani mwalovela.
Ah, wewe sema. Kazi ipo amna?
Kazi ipo ndo tukamrushe mtu roho.
Hela ipo.
Asa unauliza wazee msata.
Yaani mimi issue ni kama kule sijamkuta mtu, mimi hela pale pale.
Wewe si unajua kurusha roho?
Eh.
Wewe si ulikuwa MC?
Kama kawa.
Yaani kumtikisa mwanamke mwenzako madoido manjonjo, si unajua?
Ndo mambo yangu hayo.
Ingia ndani. Maana haiwezekani mtu unatoa muda wako umeenda kumbadilisha mtu na ng'ombe, umemleta ndani. Huyo ng'ombe bado ananiona nyonya maziwa tena, mimi si unyonyaji sasa huo. Hata kama bushoke sasa kazi. Sasa naelekea kwa timbula. Mama, unavaa maka? Twende.
Ah, twende.
Lakini unaweza.
Twende.
Matashtiti si hapo.
Eh, twende.
Wewe
Mume wangu. Mume wangu huyu ni nani?
Huyu bibi yake bibi, upande wa bibi, mzaa wa bibi, babu yake bibi ndio huyu.
Hebu naomba uniambie vizuri. Mume wangu huyu ni nani? Mimi sikuelewi.
Kumbe inauma eh? Ndio kubwa huo.
Unasemaje?
Ndio nakuwa hapo.
Wewe mume wangu.
Toka.
Mume wangu.
We.